Mpaka nchi ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena, hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunja vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milimani, akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akisema,
Nina nini nawe Yesu, mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usitutese, kwa sababu umemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu.
Yesu akamuuliza, "Jina lako nani?" Akajibu,
Jina langu ni Legion, kwa kuwa tu wengi. Tupeleke katika nguruwe, tupate kuwaingia wao.
Akawapa ruhusa, wale pepo wakamtoka, wakaingia katika nguruwe.
Simama basi tuongee jamani. Simameni jamani, tunaweza tukayaongea haya. Simameni basi. Jamani, jamani, umekula nini leo jamani? Wewe nani sasa wewe? Utaniangusha sasa. Pole pole basi. Ona sasa mnaenda wapi? Mtakufa sasa. Wewe. Oyo.
Nalo kundi lote likateremka kwa kasi gengeni, wakaingia baharini, wapata 2,000 wakafa baharini.
Nitautoa sura yako hapa. Mchawi mkubwa wewe, na una bahati sijatembea na gobole leo. Toka! Nakwambia na utoke nisikukute. Ngoja nije. Ondoka hapa ngurumbini wewe, nenda. Sepa.
Nitakufuata popote uendapo, niruhusu twende pamoja. Enenda zako nyumbani kwako, kwa watu wa kwenu, kawahubiri ni mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu. Akaenda zake, akaanza kuhubiri katika Dekapoli ni mambo gani makuu Yesu aliyomtendea. Watu wote wakastaajabu.